Sasa watu wakawa watu wa sala bwana, wakasali, ndoa zikaheshimika, watu wakazaa watoto ambao wamezaliwa katika sakramenti ya ndoa. Sakramenti ya ndoa nimeshawaambia ni Mwenyezi Mungu mwenyewe ameianza. Nenda katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 27. Mungu akasema, na sasa tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Akamuumba mtu kwa mfano wake, mwanamume na mwanamke akawaumba, akawabariki. Ndoa ya kwanza hiyo, akawabariki. Nendeni mkaongezeke mkaijaze dunia. Ndoa imefungwa na Mungu. Sasa hivi mtafahamu mambo yalivyo. Sasa ndoa zile zikawa na heshima, ziliheshimika sana. Watoto wakazaliwa kule, wengine mapacha, wengine ni watoto wazuri tu. Mara moja wakaanza kumpenda Yesu na wao wakawa wanapenda kanisa. Ndio sasa zile ndoa zikawaleta watu wazuri sana. Kwanza watu wa ndoa pia, watoto waliozaliwa kule wakafunga ndoa za heshima. Kulikuwa kuna siku rasmi za ndoa ambazo ni za watu ambao ni ndoa fresh. Sasa mapadri, nyinyi kila siku sijui mnafunga ndoa, sijui Alhamisi, Jumapili, Jumamosi. Najua kuna ndoa ambazo yani hazistahili, unazifungia kwenye mlango hapo. Yani hazina ule utakatifu, hazina heshima. Nyinyi mnazifungia tu kwenye altari kule. Mimi zamani niliona kwamba zilikuwa zinafungiwa hapo chini hapo. Au zingine baba paroko anasema nazifunga jioni baada ya Angelusi kwa sababu sasa unafahamu tena mambo yalivyo, si vizuri. Sasa nyinyi, yani ndoa zile takatifu zilikuwa zinaheshimiwa, ni Alhamisi tu. Niliona kule parokia ya Kibosho, Alhamisi tu. Hizo nyingine Jumanne, Ijumaa, wakati wa Ijumaa, wakati wa Kwaresma kabla haijaanza, baba paroko anasema wote sasa waje kabla tujaingia Jumatano ya Majivu, anazifungia pale mlangoni. Kwa hiyo sasa mambo yalikuwa hivyo, wakawa na heshima kwenye zile familia, wakazaliwa wapadri wengi, wakatoka vijana wengi walioenda seminari, wakazaliwa watoto wengi waliokwenda utawa, wa kiume na wa kike utawa. Na mnaona yani jimbo la Moshi mpaka leo yani angalia tu jimbo la Moshi. Yani kwa kweli hiyo zawadi imeendelea pamoja na mapungufu yetu na madhaifu yetu. Kweli bado watawa ni wengi sana katika jimbo la Moshi, wa kiume na wa kike, mapadi. Hata jimbo letu la Moshi kweli ndilo linaloongoza Tanzania nzima kwa namba ya mapadi 215. Yani